Usiniambie mambo ya government. I don't depend on government.
Come again.
I don't depend on government. I don't depend on government. I'm not a Kenyan. I'm the child of God. To live here, then nikimaliza kazi ya baba yangu naenda nyumbani. Wakenya wakitoka mimi sitoki. Mimi si Mkenya. Spiritually kuna gap between wao na sisi.
Hakuna.
Jemo, sasa niangalie vizuri sana, hakuna kubembelezana.
Wewe!
Nini? Ni nani unashautia hivyo by the way?
Wewe!
Kwani Apostle umenisahau ama? Ni makosa kuniongelesha hivyo.
Mwambieni wewe. Chukua hiyo.
Usiniongeleshe hizo vitu tena. Mambo itakuharibikia before mwaka iishe.
Hata ukiona vita, kumbuka baba yuko hapa.
Baba gani huyu mnyonge hata kutushinda?
Kumbuka kuhani wako ni komanda.
Yesu!
What did you say?
Kuhani wako ni komanda.
Hiyo ni yako Apostle. Mimi najua hata sahi kukiharibika, gava ndio itanisaidia.
Usiniambie mambo ya government.
Hiyo nayo lazima nitakuambia, cause sisi wote tunatarajia gava for protection.
I don't depend on government.
You should be ashamed of yourself.
What did you say, my friend? Unajua hii kujichocha yako itakuweka kwa mess.
I don't depend on government.
Hapo unanidanganya.
Oh my God.
Kila mtu hii Kenya security yake iko guaranteed na serikali on a daily basis.
I'm not a Kenyan.
Jemo, hata kama unanionaga fala, tusifikishane hapo tafadhali, hiyo itakuwa madharau.
I'm the child of God. To live here, then nikimaliza kazi ya baba yangu naenda nyumbani.
Si uende hata saa hii.
Do you know who you're talking to?
Mi najua serikali ikipeana amri tuondoke hapa, hakuna mtu atabaki nyuma, tutatoka sote.
Wakenya wakitoka mimi sitoki.
Apostle, shida yako huwa nini? Yaani bado tu una behave kama last year.
Mimi si Mkenya.
Yaani jueni pastor, sasa unajiona uko special sana kuliko hao politician wenye wana form government.
Spiritually kuna gap between wao na sisi.
Imagine pia wao huenda tu kanisani kama sisi.
Exactly.
In fact, sadaka yao huwa kubwa sana.
Amkeni.
Pia politicians ni believers, usiwatenge tena sana.
Wale mko na Mungu, kuna matakataka huwezi ukaongea.
Tulia kwanza komanda, kuna venye umetuacha kwa mataa kiasi. Hiyo sentence inamaanisha nini?
Kuna mtu huwezi kukubali kumpatia roho yako akuadvise,
Mimi usiponipea sababu za kutosha, siwezi amini hiyo maneno yako.
sababu ni kila.
Hapo mi naona ni kama umewasingizia na siwezi kubaliana na wewe, ni kama uko tu na hasira na wao.
Mtu anaongea kama takataka alafu nimsikilize mimi.
Tena vizuri sana, kwani masikio yako ni selective.
What?
Utawasikiliza, wacha kujiona sukari sana, kwani nani hakujui?
Who?
Si wewe, kwani unafikiria nasema nani? It's you, Jemo.
Upatie mtu masikio hivi aongee na unaona ni takataka.
Nyinyi mapasta tushawazoea, mnajichocha tu huku nje, mkiitwa State House mnakimbia hata hamfikiri.
I wish ungejua ile spirit Mungu anapeana.
Kwani hiyo spirit iko na nini yenye hatujazoea kuona huku nje?
Haiwezi kuwa commanded by demons.
Inaweza bana. In fact tumeona ikiangusha hata watu hapo State House ati wameshikwa na Roho Mtakatifu.
Haiwezi garagara.
Ai Apostle, mbona huwezi kubali na hata we mwenyewe ulijionea?
Ni hiyo igaragare.
Wewe hata nilifikiria hii 2026 utakuwa afadhali kidogo, kumbe wapi? Sasa hii ni story gani wewe unaniambia?
Wasimu.
Ni nani unaita wazimu surely?
Shut up. Funga mdomo yako.
Jemo, unataka unisikie vizuri sana, sitarudia tena. Ni nani huyo unaita wazimu?
Wewe.
Unanitusi hivyo na ndio watu wanafikiria ati wewe ni pasta unaweza kukutegemea.
Najua mimi si bishop. Mimi si pastor.
Tafadhali Jemo, kwa leo naomba tu ukuwe serious kidogo. Uko sure wewe sio ule pasta sisi tumezoea?
Mimi kisilani.
Guy. Sasa wewe, hii kesi yako ni ngumu hata sijui tutaitatua aje.
Kesi yangu itafanyiwa mbinguni, si hapa.
Hakuna kesi gani ya kupeleka mbinguni. Hii yako ni rahisi, tunaitatua hapa hapa.
Hai, hapa haiwezi.
Na kwanza nilipata ripoti ati ulihepa na msichana wa wenyewe mkiimba kwaya.
Mimi nilifanya harusi.
Wewe ndio nilisikia ati ulikuwa unaitisha zawadi cha lazima hadi watu wakatoroka sherehe mapema.
Nilisema monitored gift.
Ngoja kwanza, haraka ni ya nini? Ati unasema aje pasta?
Kwa harusi yangu nikifanya na mama nilisema monitored gift.
Jesus!
Bado tumeshangaa.
What exactly do you mean at monitored gifts?
Ukiingia pale inaangaliwa ni nini?
Umeona ile aibu ulituletea hiyo siku? Sasa na zile hukufungua uhakikishe zilienda wapi?
Na sikuchukua mimi.
Uongo bana. Nakumbuka hata maua yangu nilitumana vizuri nikiwa nimeilabel Dawoh KE.
Hata maua sikuletewa.
Na sasa mbona uzikatae na sisi tulifanya tu favor at least pastor I feel appreciated.
I know the meaning of that.
Walai Jemo, we ni mtu bure sana. Si ungetuambia tu mapema ndio tusi waste pesa zetu cause uko na tu madharau sana.
Wale mtafanya harusi, be careful.
Ni sawa, lakini how will we know ni ukweli that ulikataa hizo zawadi?
Nitakuonyesha hiyo. Ucheze sarakasi hapa.
Sasa hata we ukijiita kamkutano ukae chini, unaona ni nani anaweza kukuamini na hiyo sentensi?
Why Christian are you like that?
Hatuna issues, ni vile we don't have time for such nonsense.
You don't feel pain?
Yaani utudanganye tukiona tu ati we don't feel pain.
Hamsikii uchungu?
Hiyo hata kwa dawa we cannot. Hata ulie hiyo haiwezi Jemo.
Tutakobrin kama watu wa mataifa.
Shida yenyu ni vile mnaonaga ati juu mnaitwa pastors ni nyinyi peke yenu mmeokoka. Hata sisi tuko holy my friend.
You can't be filled by the Holy Spirit, then you remain with the ordinary people.
Bas, mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Alafu Apostle, kuna mambo ilitokea huko Utumishi Girls my friend, haijatufurahisha. Tumehuzunika sana. Imagine tumepoteza watoto.
Watoto hawa unaona hiyo sacrifice ya watoto 16, kuna kitu ndani.
Mi nakwambia ni jambo la kuhuzunisha sana. Huzuni imeturn all over.
Kuna kitu hapo ndani.
Yaani mtu angoje watoto wamelala, alafu aende awakishe moto. Hebu imagine hiyo scenario.
God forbid.
Walimu wawili wamesemekana walijua.
I'm telling you mambo haijakuwa mzuri. Hata wazazi imekuwa ngumu kuelewa ni nini kinaendelea.
Hiyo ni sacrifice na inafanyagwa kila mwaka.
Alafu Jemo, hii wiki umefanya kazi fiti sana, lazima Bwana apewe sifa.
Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini?
Wewe wacha mambo zako bwana. Bwana lazima asifiwe leo, kesho na hata mtondo.
What is the meaning of that? Asifiwe. What is the meaning of that?
Yaani tumeona wema na uzuri wake siku zote. We ni pastare, mbona ushikanishi hii mambo?
Why God is not coming to you?
He is with me today, tomorrow and everywhere. Ama huoni ile mambo amenifanyia tangia mwaka uanze?
There is a gap.
Wewe unaongelea gap gani kwanza? Mi naona niko safe cause hakuna kitu bad imetendeka.
You must change.
Ah, we achana na mimi bwana. Utashinda hapa kunionea wivu kila mwaka ati you must change, you must change. We wacha.
If you don't change, utaona zile aibu zitakupata.
Lakini Jemo, ni siku gani tu utatucongratulate hata utupatie morale ndio tufanye mambo venye inafaa?
Sababu you guys are pretenders.
Pretenders kivipi na hatukosi kumfanyia Mungu kazi inayohitaji?
Wewe mwenyewe umejirebesha the whole, umejirebesha, umejirebesha. Mungu mwenyewe umemrebesha.
Tena sana, kwani hauoni hata matokeo kila Sunday?
Na hii sadaka.
Eh, kumbe hata we unaelewa ni kisirani tu uko nayo.
Hata ukaona ile sadaka inatolewa hapa, utashangaa ni kwa kuhani.
Utashangaa juu ya nini? Unajua we Jemo unatuonaga as if sisi hatuna usaidizi wowote spiritually, si ndio?
Unaniaibisha.
Ai, na si uondoke bwana, kwani umegongewa misumari hapa? Toka uende, hata umetusumbua sana.
Hata heri Mungu anitoe nchi hii mimi niende nchi nyingine.
Hakuna mahali we unaweza enda bwana. Kesho tukutane semina, tuko na maombi mchana mzima.
Hiyo mkutano ya kesho nimebadilisha.
Ni nini tena umechange Jemo? Cause kama ni registration tunajua ni 2,000.
Ulisikia wapi?
Nasikia ati umeongeza registration fee. Wewe mi sijawahi kuelewa, mbona unapenda kutuhangaisha kila mara? Ebu tuambie uliweka how much ndio tujue kama tutakuja.
5000 registration.
My God.
Hiyo toka hapo kabisa. Kama uliweka 5K jua hiyo utafanya peke yako.
Mi sina shida.
Na kwa sisi nani amekuambia kona shida? Hiyo pesa yote ni ya nini my friend?
Ndio tukae na nyinyi chini. Bila hiyo let me go. Sitapuliza.
Raudi lazima utatujua vizuri. Hakuna pesa tunaongeza na mkutano lazima tukuje.
Don't try to come tomorrow.
Come again.
Don't try to come.
Hiyo ni yako my friend.
What?
Mkutano hatutakosa, tutakuwa huko kama siafu.